Naam, ndugu zangu, ni saa 12 saa za Afrika Kati, saa 1 majira Afrika Mashariki, na mimi ni ndugu yako Rajabu Akili Kabonga ambaye niko kurushia haya matangazo jioni hii ya leo. Tutakuwa tuna naomba turudishe mila desturi yetu kuwa tunajaribu kuzungumzia mambo kadha wa kadha kwa yote ambayo yako yanatokea, na pia siwezi kuwa nakaa kimya kuzungumzia situation mbalimbali zilizo zinaendelea na zaidi sana kwa kuhusiana na nchi yetu, na pia nawashukuruni wote ndugu jamaa na marafiki, kina Kije Ejide Kizenga Tembele Ewane, asante sana Kizaba Yeba, nashukuru sana pia ndugu yangu Lisie pia big up sana Dieudonné Butoto bwana Dieudonné Butoto, tumepoteana sana, big up sana mzee wa TTMN, big up sana pia da Feza da Letesha ya Haya Hussein kutoka Dar es Salaam, da Feza da Asha da Irene na Kiskandeke, da Irene ya pole sana bwana, Hizi siku mbili tumekuwa tumepishana ni harakati tu, lakini nafikiri tutawasiliana, tutawasiliana na ndugu zetu wote ambao waliweza kuchangia sisi kuweza kupata vifaa ambavyo tulikuwa tunavitafuta. Ehe, tutakuja kupiga hiyo story tutakuja kuipiga vizuri sana nikisha maliza ziara ambazo tuko tunafanya, tutakuja kuzungumzia kuhusiana na drone, na mambo mengine mbalimbali kutoka Baraka1 TV. So yote ni nguvu zenu, umekuwa mko pamoja na sisi. Sasa naanza kuwa nafundisha uzalendo halisia na pia kukubali na kukubaliana. Ndugu zangu, kitu kimoja mchungaji wangu aliweza kuzungumza jambo moja muhimu sana kwamba usijaribu kupigana na baba yako, aidha babako mzazi, aidha baba yako wa kiroho, aidha baba yako wa kazi. Sawa? Kwa maana hiyo usijaribu kupingana na rais wa nchi, kiongozi wa nchi, kiongozi yote ule. Na hata Biblia pia inasema waheshimuni wenye mamlaka, na pia cheo ni dhamana. Mamlaka yanakuja na yanapotea, yana muda wake, hayadumu. Kipindi kile ambako mtu yupo pale katika yale mamlaka, yale madaraka, inabidi umpe heshima, sababu yule sio yeye ndo amewekwa pale, ni Mungu ndiye alifanya awepo pale. Sasa Kongo tuna tatizo kubwa, na hili tatizo ni tatizo la kutokuitikana, kutokukubaliana. Sipendi nigusie mtu binafsi, lakini katika siasa kuna wale ambao pia wana roho mbaya sana kwa siasa. Yaani mtu ana chuki na mtu bila tatizo. Yaani tu ghafla mtu amesikia tu anamchukia mwenzake, anachukia tu for no reason. Muulize, why did you hurt somebody? I mean, I don't know, I just hate him. I don't want to see him. Hivyo tu. Sasa this is crazy. Very crazy. Unaona? Sasa ukipigana na mwenye alikufundisha kazi utaangamia. Ukipigana na baba yako mzazi, baba yako wa kidini, wa imani, bosi wako, utaangamia. Hiyo vita hautaiweza kamwe. Unachotakiwa ni wewe kuungana naye, sababu yeye alikufundisha wewe kazi kwa roho moja, akakufanya ukajua kazi. Kwa nini kuanza kufanya chokochoko ili umwangushe yeye? Kumbuka ana connection nyingi kuliko wewe. Wale wote ambao unajuana nao ni yeye ndiye alikuunganisha kwao. Jamani, tuwe makini na nchi hii. Leo unaweza ukasimama kumnyoshea rais kidole, lakini kumbuka dola yote iko mikononi mwake. Chochote atakachoamua yeye rais kwa ajili yako wewe kitafanyika. Achana kwanza na vyombo vya ulinzi na usalama. Rais peke tu akikuchukia kwamba huyu mpinzani huyu simtaki huyu bwana, si tunaona marais wanachukua maamuzi eh? Sikiza rais wa Marekani Trump na rais wa na waziri mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu wametangaza kuwaua viongozi wa Iran na wanasema kwamba tutawaua. Ndugu yangu, wanasema kwamba uongozi wa Iran ni uongozi mbaya, ni lazima tuuondoe. Alafu wanatumia kauli tata kabisa Ya kuondoa maisha ya watu. Na wakati kinafanyika kwao wanasema kwamba tumeondoa maisha ya watu fulani. Unaelewa pale? Ina maana ni mamlaka ambayo wako nayo. Sasa sisi kwetu inakuwa ni kama rais ni kama jouet, kiongozi fulani ni kama jouet. Hapana, tuwaheshimu, tuwape mamlaka yao na tufuate kile ambacho wao wanasema, kwa sababu ni wakati wao. Na pili, wale viongozi na wao pia wanatakiwa wawe na heshima na wao pia na busara, na pia wakuwa wanajua kwamba cheo ni dhamana. Leo niko hapa, kesho sintokuwa hapa, kwa sababu uongozi sio kizalikio. Unaona hapo na ehe, ndio kesi tuko nayo hapa ya utawala wa Hippolyte Kanambe. Wafanyakazi wengi wa umma, viongozi mbalimbali ndani ya utawala wa Hippolyte Kanambe walishindwa kujua kitu kinachoitwa cheo ni dhamana. Leo nipo, kesho sipo. Kwa hiyo tutumike vizuri leo ili kesho tupate consideration. Leo inakula kwao. Mabaya yote ambao walifanyaga watu, kunyang'anya watu maparsele, kufungisha watu bila nini, kudhulumu watu hivi, leo yale yale ambayo walikuwa wanafanya wanakosa hata raia moja wa kuwaunga mkono. Kwa hiyo ndugu zangu, hayo ni machache kutoka kwangu. Mengine tusikilize wananchi nao pia watakuwa wana mambo gani. Ni kipindi cha habari, ni kipindi cha mitazamo yetu kutoka Baraka1 TV. Karibu.
Ah, Bwana Rajabu. Antuka nafurahi kabisa kukufata, kuona unaniandikia, nafurahi sana. Ah, mon frère. Courage na kazi mnafanya. Nipata emission yako ya 15 nyo uligusia maneno ya bafonctionnaire kutembea. Baba, tunateswa Kinshasa, acha tutembee. Mie mwenye nakwambia hivi, mie ndugu yako niko naongea, niko chef de bureau mu ministère de l'Intérieur, mais ni depuis janvier, mon frère, hatutatembea namna kani? Depuis janvier tunalipa manyumba ya batu, tuko na babibi kunyumba, tuko na batoto, tunakuwa na maproblème kuma foyer, hein? Ndio uliona tu batu bajiorganiser baitembea quelque soit. Mimi sikutembea lwangu parce que mie en tout cas navumiliaka, mie sikutembea, navumiliaka, mais kuko bengine benye bawezi kuvumilia parce que tuko na mafoyer. Mie ni mfatai wa maemission yako wa maalumu pe na kuencourageaka sana, njo ile ndugu yangu, maanake bingine biko bya kucondamner badéputés bale biko banakula mafranka, abatumike kazi, abatumike kazi. Mais sie bafonctionnaire ni kila siku tuko mu bureau, tuko tuna travailler, tuko na salaire. Salaire yangu ya mi chef de bureau haifike $300, mais je paye la maison, maanake ni kujidébrouiller juu vivre. Quelque soit tunajua tuko mu moment mwa difficile kwa ajili ya vita tunazo, mais tuko nazifanya ni ajili tena ya kuishi. Una ya Kinshasa, kama uko natumika kazi, maana kazi njo baba njo mama. Kama bakukulipa unakufa na foyer mzima. Jua hatuna ingine kazi, hatukwake na mashamba, hatuna kitu yenyewe naweza kusaidia pale kazi. Na njo unaona tuna marcher, mais situation ya mwingine batu banayua que tuko muvita, surtout shie batu ya Est tunayua que tuko muvita, mabiri mafranka za mingi ziko zinaenda maneno ya vita, mais kama pia bakukulipa nawe na famille munakufia umu, yeah.
Habari za sasa hivi bwana Rajabu, usemaje? Ni heri, lakini endeleje na hali, mna kazi nyote kwa ujumla? Bana mimi nacheka kwanza kidogo na taarifa ambayo nimeiona juzi hapa ikanichesha kidogo. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Niliona bwana Tshisekedi na bwana Kagame wako katikati ya ringi. Sasa ukatuonesha ngumi zinapigwa pale, lakini muda mdogo nakuja kumuona Kagame kagaragazwa bwana, kaanguka chini. Sasa sikujua kugaragazwa kwa bwana Kagame Kwa sababu tunajua kuna kwa raundi ya kwanza, raundi ni 12. Sasa tujui sasa, wewe umetuonesha tu bwana Kagame anagaragazwa na anaanguka chini. Sasa haukutuambia aliangushwa chini katika raundi ya kwanza au ya pili au alifika mpaka kwa raundi ya 10 akaja akagaragazwa katika raundi ya 11 au ya 12. Taarifa ni nyingi ambayo tunaendelea kuzifuatilia kama hii ambayo natoka kuisikia sasa hivi saa 6 na ile ambayo usiku ya saa 6 za usiku niliifuata moja kwa moja kusema kwamba masasi yanasikika kwa wingi sana Goma na nini na nini. Basi ndio hapa saa 6 tena nakuja kuirudia hemu, na huyo ndugu yetu ndio iko natoa mwelezo kuhusu hali inavyoendelea Goma. Ni watu tu kwa sababu chambo cha Waswahili wanasema masikio ya mbuzi alisikiliaga mchungu. Wakati mmeshaambiwa kama vile hali hii ya vita ndani ya nchi yetu, mtu saa 6 za usiku uwe nje unakwenda unatembea hovyo nini na nini, wakati mnaambiwa bwana, tuko katika hali ya tahadhari. Hali ya tahadhari. Sasa ni mtu inafika saa 1, ukichelewa sana, labda unaweza kuwa ulikuwa msikitini kusali, baada ya mshuko tu kila mmoja anakuwa anakimbilia kwake. Kama yatakuja kukukuta ya kukute huko nyumbani kwako kuliko kwenda kukumbana na balaa masaa 5 za usiku, saa 6 za usiku. Ulikuwa unakwenda unatafuta nini kipindi hicho? Riziki kama uliikosa tangu mchana, unategemea hiyo saa 5 za usiku, saa 6 za usiku ndio utaipata bana? Basi ndio hivyo sasa, utatufahamisha. Nasubiri jibu. Mimi ninasubiri jibu, naambie Kagame kagaragazwa katika raundi ya ngapi? Ndio jibu nahitaji kwako. Asanti, usikivu.
Aya, si ndugu zangu, ngoja nichukue nafasi hii kwanza niweze kumjibu shekhe wangu hapa. Ya shekhe, unajua round ya kwanza ni kipindi ambacho Kongo ilivamiwa na AFDL na Watusi Wanyarwanda na muungano wao wakawa wamechukua ushindi. Raundi ya pili ikaja wakati wa RCD. Raundi ya tatu ikaja wakati wa CNDP na raundi ya nne ilikuja M23 ya kwanza. Hii hapa ni raundi ya tano, na vile vile uone kwamba Kagame ameresiste raundi tano, haiko blank haiko blank kabisa. Hii ni raundi ya tano, na kwa raundi hii ya tano ndo unaona mzee amemlambisha na kumwajisha maji na kumlaza chini. Huu ni ushindi mkubwa. Hii ina maana kwamba nchi hii inakwenda kuchukua ule uhalisia wake, ukubwa wake, uwezo wake. Nafikiri hayo ni majibu kwa kipindi hiki cha mitazamo yetu. Hebu tuendelee tusikize wengine wana mambo gani.
Jambo jambo Wakongomani wote pamoja na Baraka1 TV pamoja na FARDC Wazalendo na rais yetu Tshisekedi mheshimiwa, big up sana. Bwana Rajabu na kusapoti kwa wanasiasa hawa, wasibwegeshe watu, tuko pamoja. Watu mfanye mashughuli zenu, kama mnalima mulime. Kongo tuko na dongo ya mzuri, tuko pamoja. Dongo yetu wanaitamani, tuko pamoja. Unaweza ukalima kafe, tuko. Unaweza ukalima mihindi, unaweza ukalima miogo, unaweza ukalima miwa. Kafe inatuletea kahawa, miwa inatuletea sukari, mihindi tunafanya ndani bunga tunakula au tunakunywa uji. Muogo inatuletea ndani chakula ya muogo, ugali ya muogo. Tuko pamoja. Nyie wenyewe wananchi mnaweka wabunge kupresha, mnawaambia kwamba sisi tunataka mashini, au kama mmelima miwa au mmelima kafe, tunataka mashini ya kupiga miwa ya kufanya ndani sukari, tunataka mashini ya kusaga kafe kufanya ndani kahawa, tunataka mashini ya kusaga mihindi au unga ya muogo kufanya ndani unga ya muogo au ya mihindi. Tuko pamoja. Mnaweka kwa pressure au wabunge wenu wenye ambao mliochagua, alafu au wabunge wanachukua neno hiyo ku parliament, parliament inaongeza neno yenu huko juu, sauti yenu inaichukua mu parliament, alafu sauti yenu inaongezeka mpaka juu. Kufika juu government huko inaleta hivyo vitu.
Mnawaweka kwa pressure, lakini sio kusubiri nitakupatiaka kazi, nitawapatiaka kazi. Wanajuaga kubwegesha, unasubiri, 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 unasubiri. Muda unaenda, miaka unaenda, siku zinaenda, saa zinaenda. Huko tu kusubiri, subiri, subiri, subiri. Hiyo subiri subiri ndio ilimikishaka Sokomutu mukia. Sokomutu alikuwa kanamwambia subiri, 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 mwisho wake akakosa mkia. Mbo, jambo la kwanza. Martin Fayulu, na kuuliza Mheshimiwa Martin Fayulu, wakati Kanambe alikuwa presida, mbona hojawahi kutoka kusema kwamba eti unaenda kuandamana eti Kanambe amebadilisha katiba? Mbona hujawahi kutoka kwenda kusema kwamba unaenda kuandamana barabarani na kumuondoa Kanambe? Na wakati Kanambe alikuwa presida, ulikuwa kulijimu ya Kanambe, ulikuwa unatumikia mu government za Kanambe. Nafikiri au ulikuwa mbunge au ulikuwa nani? Tuko pamoja. Lakini mbona hujawahi kutoka kusema kwamba nishimame barabarani tuandamane juu kwamba Kanambe amebadilisha katiba? Kwa nini sisi yote tunataka tubadilishe katiba? Hii katiba nayo ndio inatuletea vita. Kanambe alibadilishaka katiba akaweka vipengele ambayo vinatetea aba Batusi wenye wanajiita Wanyamulenge. Neno la kwanza aliwekaka kwamba eti Wanyamulenge nao ni kabila Mkongo. Ndio maana unaona biko napigana vita bado wanasema ni Wakongomani. Bafanye sasa vile zamani walikuwa kanafanya, oh, mtuingize mjeshi, mtupatie na mimi nataka kuwa minister, na mimi nataka nikuwe mbunge, sijui na mimi nataka nikuwe namna gani, na mimi nilikuwa colonel, nilikuwa major, nilikuwa hivyo. Ndio viko mkatiba mule, tunataka tuwatoshe ndani hiyo neno eti Wanyamulenge sio Wakongomani, chitoke na vipengele vingine vya mingi Bwana Rajabu alituelezea. Sasa wewe Bwana Martin Fayulu unatoka kule unasema kwamba utaandamana kwa ajili rais yetu Tshisekedi anataka kubadilisha katiba. Kinamaanisha wewe ndio umoja na wale watu unataka wakuwe Wakongomani. Tuko pamoja. Wale Wanyamulenge unataka wajiite Wakongomani. Tunataka tuwatoshe ndani ya katiba, lakini sasa unataka kuleta maandamano. Tuko pamoja. Uondoe rais yetu. Batu wa mingi wote wamesema kwamba katiba ibadilishwe. Martin Fayulu amesema kwamba kwanza vita iishe. Uganda ilibadilishaka katiba, ilianzaka na term limit bakaitosha mkatiba, lakini vita Museveni alikuwa anapigana na Kony kule Gulu, ulikuwa vita na Kony. Miaka ingine hii miaka 2021 sijui 2025 au na 4, 2019 au 21 hivi au 18, akikamata mkatiba term limit akaitosha. Hapa alikuwa anapigana na sijui ma ADF Makoni, sijui nasikia ma ADF Kony, yuko anapigana Makoni hapa kwa ADF Kasese, lakini yuko anakamata makatiba. Vile vya vita ni vita na hivi vya katiba ni katiba. Ile vita haiwezi kukataza kubadilisha katiba yetu. Ile vita haiwezi kukataza venema kuendelea na maendeleo yake. Tuko pamoja. Sasa umesema kwanza vita, tuko mvita, kwanza katiba ingesimamishwa. Na wewe uko mu office. Basi nayo kwanza office yako isimamishe kwanza tumalizie vita. Tuko pamoja. Simamisha ofisi yako alafu kwanza tumalizie vita. Juu kwamba sio wenye anataka katiba ibadilishwe. Katiba haiwezi kutukataza, vita haiwezi kutukataza kubadilisha katiba yetu. Sasa ukiona kwamba unataka vita isimamishwe kwanza, na wewe ofisi yako kwanza isimame. Tuko pamoja. Mwenzetu iko nataka kufanya, anataka Kongo ipate amani, alafu sasa tena unataka kutuletea vingine.
Hatutaki katiba ibadilishe. Ukitaka Martin Fayulu, twende mu referendum vote. Wenye wanataka katiba ibadilishwe na wenye hawataki katiba ibadilishwe, twende mu referendum vote ukitaka. Na hiyo mambo ya kusema kwamba tutaondoa rais tumuondoe, halo, hiyo ni kesi. Umuondoe kama nani? Kwa kivipi? Sio kwamba unafikiria kwamba Martin Fayulu anafikiria kwamba eti Tshisekedi anaweza kukamata mkatiba anasema kwamba yeye eti term limit tuzitoshe. No, sisi kwanza kuko vipengele ambavyo tunataka vitoke ndani. Sisi tukiamua Tshisekedi atuongoze hadi mwisho tunaweza kukaamua. Sisi watu wananchi, sisi ndio tunaamuaka. Sawa sawa. Big up Wakongomani kwa elimu.
Haya bwana, nashukuru sana kwa ushirikiano wenu wote ambao mmeweza kutusikiliza kutoka pande zote za dunia. Mmetoka Australia kule pia tunasikia vizuri, Canada, USA tunasikia vizuri sana, Europe nzima tuko vizuri, South Africa tuko vizuri. Kuna ndugu zetu wako Malawi pia na Msumbiji na kwa kule wanatufuata vizuri sana, na Butembo pia Sheikh Idris wa Butembo, yes. Mutul FM pia wanatufuata vizuri na wamekuwa wakifanya kurusha matangazo ya Baraka1 TV kupitia Mutul FM. Tunashukuru sana kwa kuendelea kuconsider Baraka1 TV. Tanzania pia tunasikia vizuri sana, Kenya, tuseme East Africa yote tuko vizuri. Jamani, tuendelee kushare na kusubscribe Baraka1 TV. Bye bye.